Karibu katika maonyesho ya wakulima ya Nane Nane katika viwanja hivi vya John Mwakangale jijini Mbeya. Na leo tuko katika banda la Bodi ya Bima ya Amana, na wao watatueleza kinachoendelea na kutoa elimu kwa watu wanaotembelea banda lao.
Kwa majina naitwa Viola Masako. Ninafanya kazi Bodi ya Bima ya Amana Tanzania. Dhumuni kubwa la serikali kuanzisha bodi hii ni kwa ajili ya kuwalinda wananchi walioweka fedha zao au amana zao katika benki au taasisi za fedha Tanzania, ili kunapopatikana na chochote, aidha ile taasisi ya fedha au benki imeshindwa uendeshaji, basi bodi hii inaweza kuwafidia kwa kiwango fulani cha fedha ambacho hivi sasa ndio sheria inatamka. Kwa hiyo leo tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya kueleza tunafanya nini, majukumu yetu na nini tumefanya na nini tunatarajia, ili wananchi wetu wa Tanzania muweze kujua Bodi ya Bima ya Amana inafanya nini na ni kwa faida ipi kwa ajili ya sisi wananchi. Karibuni sana.
Naitwa Akley Chaula, ni mfanyakazi wa Bodi ya Bima ya Amana. Kwa mikoa ya Kusini, hasa Njombe na Ruvuma, tumefanya ufilisi wa benki ya Njombe, lakini pia benki ya Mbinga. Kwa hiyo tunaweza kutumia fursa hii kuwakumbusha wananchi ambao walikuwa ni wateja wa benki hizo kwamba Bodi ya Bima ya Amana bado inaendelea kuwalipa wateja waliokuwa wameweka amana zao katika benki hizo. Kwa hiyo kama ni mteja wa benki ya Njombe au ni mteja wa benki ya Mbinga, tunakukumbusha kwamba ni vizuri uende katika benki ya Posta iliyofahamika hivi sasa inaitwa Benki ya Biashara ya Tanzania TCB, uweze kuchukua fedha yako ya kinga bima ya amana. Lakini pia kwa wateja ambao wao walikuwa wana zaidi ya milioni 1.5 laki, basi wanaweza kuwasiliana na sisi ili waweze kulipwa pesa yao ambayo tumekusanya katika kufuatilia madeni na pia pesa yao ambayo tumepata kwa kuuza mali za benki hizo. Lakini pia tunafahamu hapo wateja ambao walichukua mikopo, baadhi ya watu huwa wanaamini kwamba benki ikiwa imefilisika au imefungwa basi na madeni hayaendelee kulipwa. Lakini ni vizuri wakafahamu kwamba dawa deni ni kulipa. Kwa hiyo tunazidi kuwakumbusha watu waliochukua mikopo katika benki hizo wanatakiwa kulipa, na hivi sasa tumeweka wakusanya madeni. Kwa hiyo wanaendelea kufuatilia madeni na kwa hiyo wanavyoona mkusanya madeni anawafuatilia watambue sisi tunamtambua mkusanya madeni huyo, kwa tumempatia hiyo kazi ya kukusanya madeni.
Mimi kwa jina naitwa Bernard Mramba. Mimi pia ni mfanyakazi wa Bodi ya Amana, Bodi ya Bima ya Amana, na kama tunavyosema kwamba sisi tuko hapa Nane Nane. Karibuni sana hapa Mbeya, na tunavyoendelea na majukumu kuangalia kuweza kutoa mrejesho wa jinsi ambavyo Bodi ya Amana, Bodi ya Bima ya Amana inavyofanya kazi. Na kama tunavyosema kwamba majukumu makuu ya Bodi ya Bima ya Amana kwanza ni kusimamia mfuko wa bima ya amana. Pili, kulipa fidia kwa wenye amana iwapo benki au taasisi ya benki itafungwa au kuwekwa ufilisi. Na tatu ni kusimamia ufilisi wa benki na iwapo Benki Kuu, pale ambapo Benki Kuu itatoa kwamba idhini ya Bodi ya Bima ya Amana kuweza kufanya hiyo kazi.
Nashukuru kwamba ni mageuzi makubwa kwenye serikali, na ninyi mnapaswa mwende kwenye capacity hiyo ya mafunzo. Yaani msije mkajishukulia loko. Mnapaswa mwende ili kesho hata mnapokuwa mnaandika ushauri wenu kwenye serikali kwamba huko duniani hawa wanaotushinda uchumi wao huko duniani kwa Afrika, taasisi kama ya kwetu ina sura hii. Kwa sababu mimi naona kama ni kitu kikubwa, maana na experience hiyo ya watu ambao hela zao zilizama, benki inafilisiwa. Na ameagiza mzigo, anategemea achukue ile hela aende akakilie bandarini, alafu benki imefilisiwa.
Kwa hivi sasa tunapatikana hapa Nane Nane. Kwa hiyo tunawakumbusha wananchi, tunawasihi wakaribie katika banda letu waweze kujifunza, tunatoa elimu waweze kufahamu kwamba wakiweka pesa zao benki na wakasikia benki imefilisika, wasipaniki, wasiwe na wasiwasi, kwa sababu serikali imeona umuhimu mkubwa sana wa Wa wao kuwa na amani na utulivu na hii sekta, katika sekta ya fedha nchini. Hivyo taasisi yetu ipo kuhakikisha wao hata benki inapokuwa imefilisika wanaweza kupata pesa zao kupitia Bodi ya Bima ya Amana, ambapo tutalipa fidia, na hata kama una pesa inayozidi kiwango cha fidia utaweza kupata pesa yako kulingana na makusanyo tutakayo tumefanya kwa kuuza mali na kufuatilia mikopo. Asante.